Issa, pole kwa kupoteza. Tungependa kujua mpinzani ama kwanza pambano ilikuwa namna gani ukilinganisha mpinzani alikuwa amebadilishwa na mpinzani uliokutana naye alikuwa bora kwenye engo gani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pambano tumelimaliza salama, lakini pia vile vile mshukuru Meja Semunyo kwa kunipa nafasi hii na Azam Media kuendelea kusupport vijana. Nachotaka kusema kuhusu mpinzani wangu ni kwamba kwanza kuna mabadiliko yalitokea kama ulivyosema awali. Nimebadilishiwa mpinzani, huu ni mpinzani wa nne sasa. Na baada ya hapo pia alikuwa amenizidi sana uzito takriban kilo 3. Lakini kwa kuwa sijacheza muda mrefu na mimi ni bondia, kazi yangu ni kupigana. Nikasema kwamba nitapigana naye hivyo hivyo hata kama kanizidi uzito, kwa sababu lengo ni kupigana, na anapozidi kukaa muda mrefu bila kupigana ndio kiwango kinazidi kupungua, kwa sababu bondia anatakiwa upate mechi za mara kwa mara ili zikuweke sawa. Lakini mpaka hapa namshukuru Mwenyezi Mungu, sitorudi nyuma, nitapiga moyo konte, nitajaribu tena na imani nitapata nafasi tena. Meja Semunyo atanipa nafasi kwa mara ya pili, nitajaribu tena kuonyesha uwezo wangu na imani nitafanya vizuri next time.
Kwa kumalizia, umesema kuwa mpinzani umebadilishwa kama mara nne hivi, na tunajua bondia ni kama mwanajeshi, muda wote anatakiwa awe ngangari ama awe tayari, na tumeona ulingoni ilikuwa hata panchi zako hazina power za kumpa impact yoyote mpinzani wako. Je, ulikuwa hauko kwa kimazoezi ama ilikuwaje? Na mechi uligiwa takribani mwezi mmoja na siku zake.
Nilikuwa sawa kimazoezi, lakini sheria za ngumi ziko wazi, natakiwa tucheze kwa uzani. Sasa huyu alinizidi uzani, kwa hiyo lazima atanizidi nguvu, lakini haina tafsiri kwamba kanizidi uwezo, hapana. Naamini katika skills ambazo napewa na walimu wangu Master Kinyogori, kocha Tembo, kocha Ubwa na sapoti za kaka zangu kina Ibrahim Class, Dulla Mbabe na mabondia wote wa gym ambao tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika katika kiwango kile kile ambacho kinakusudiwa na walimu wangu.
Shukrani.
Asante sana.
Hongera kwa ushindi na hongera kwa mchezo. Mchezo ulikuwa namna gani? Tulikuwa tunaona kwamba kila engo mpinzani umemdhibiti.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Vile vile napenda kuwashukuru mashabiki zangu wa Magomeni, Tandale, Manzese, Mabibo, Salasala. Vile vile napenda kutoa shukrani zangu kwa viongozi wangu walionisupport kwanza. Kwanza niseme kitu kimoja. Hii kazi kwa ya Ndonga. Ndonga kaacha ndala maisha ya binadamu. Sasa Ndonga mimi bado nakutafuta. Muone Samuel kichomkuta kashuka mara mbili, yuko unashuka wewe.
Umesema mpinzani wako ambao ulikuwa unatarajia ucheze naye amekimbia, ameacha ndala. Wapo ambao wanajiuliza kama yule umeshindwa kumpiga KO ambaye ni mtu ambaye anaonekana ni dhaifu kwa namna moja nyingine. Je, kwa Ndonga utaweza kufua dafu?
Yule ni bondia mzuri, kashuka mara mbili, nyewe mmeona, nikakubali mwenyewe. Ndonga yani Ndonga asumbui hata kidogo, yani hata kidogo. Sio sana nguvu mnasema sio sana bongo. Sasa mimi ndo namtaka yule. Yani mimi ndo namtaka yule sana bongo, yani mimi ndo namtaka. Na mheshimu bla zangu. Na mheshimu bla zangu, ila katika kazi tufanye kazi.
Mpinzani Samuel amesema kuwa umemzidi takriban kilo 3, ndio maana hata panchi zake ambavyo anakupiga eti hazifanyi kazi.
58 kwa 57 sijajua panchi gani ambayo nimemzidi kilo ngapi. Maana yake 58 kwa 57 kilo moja ni, yani tunacheza hata kama ukiwa bingwa kilo moja kwa 58 kwa 57 mnacheza vizuri tu. Na mechi mimi kwangu mimi kwamba Samuel ni bondia mzuri, amejiandaa vya kutosha. Ile mimi nimejiandaa zaidi yake. Nilifanya mazoezi mechi, nilifanya mazoezi sababu niliambiwa kuja kukutana na Ndonga. Alafu mwisho wa siku nakuja kwenye kupima Ndonga kakimbia. Akanipa Samuel. Samuel kaingia kalenda kiteni kwa mbele, kilichomkuta ndio hiki hapa. Yeah.
Kwa kumalizia, unawaambia nini mashabiki zako? Kile kiporo cha Ndonga bado unaendelea kukipasha ama inakuwaje?
Bwana, kwanza sema sana muona nyuma. Huyu namshukuru sana Nyamwija. Nashukuru mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni, wamenisupport vya kutosha. Bwana kiongozi Nyamwija, nimeleta ushindi katika wilaya yangu ya Kinondoni. Nisupport kijana wako. Bado kazi na bado mchanga, na kuomba Nyamwija, tumetoka mbali. Support kijana wako. Nishike mkono Nyamwija. Mimi ni bondia mzuri na mimi nitafanya mengi na mengi na bondia wazuri, lakini mimi nitazidi kuwa bora zaidi yao. Au sio? Mimi nakuomba kiongozi wangu Nyamwija, mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni, mwenyekiti wangu wilaya ya Kinondoni, nakuomba mnisupport kijana wenu. Mzee Mlisho, mzee wangu Mchilo, naombeni wote wadau wangu walionisupport, wengine nashindwa kuwataja kwa majina, ila naomba mimi ndo kizazi cha Magomeni, mimi ndo bondia Magomeni, naomba mnishike mkono, mnipushi pale ninapokuwa na majambo yangu, mnisupport bondia wenu. Mimi nashukuru sana, sina cha kuombea ila Mwenyezi Mungu alinisupport kwenye mechi yangu, basi Mwenyezi Mungu azidishie pale alipotoa na awape maisha marefu duniani na kesho akhera viongozi wangu wote walinisupport. Mimi sina maneno mengi, nashukuru sana wadau wangu. Najua kuna watu wako nyumbani wananiangalia, bwana, wanaangalia nyumbani, sauti sana, najua vagabondi ile wananyamala.
Masadari area, Magomeni area. E bwana, vile vile msimsahau msanii wangu Kaji MC. E bwana, Barosela, jana umetisha ndugu yangu.
Shukrani.